Kwa hiyo sisi tumebadilika sana, wao wamebadilika sana pia. Sasa itakuwa ni kama mchezo mwenye picha yao ndio itakuonyesha picha ya upinzani kwenye ligi jinsi utakuwa. Juu tungekuwa tungali na wachezaji wale wale wala yao wangali na wachezaji wale, kutabiri mechi ya kesho ingekuwa rahisi, lakini kutabiri mechi ya kesho haiko rahisi juu vikosi vyote vimebadilika, naweza sema kati 80%. Sasa kwa hiyo kutabiri mchezo wa kesho ni mgumu, lakini sisi kama Young Africans tunalijua hilo, na kwa malengo ya klabu kila mechi tunataka tupate pointi 3, lakini tunaenda uwanjani tunajua adversity ya kesho itakuwa ya hali ya juu. Wanaweza wakaingia kwenye first 11 kila timu hapo wakihama timu. Sasa kwa hiyo haijakuwa tatizo kubwa, lakini sisi tunaenda kuangalia vizuri juu kwenye record za kwetu hajaeneza kadi tatu za njano.
Tumeona Yanga imefanya vizuri katika mechi tatu mfululizo. Je, tunaweza tukaona matarajio katika mabadiliko ya kikosi au tutaendelea kuona kikosi kile kile ambacho kilifanya vizuri katika mechi hizo tatu zilizopita?
Kusema kama kutakuwa mabadiliko, hiyo itatokeana na hali ya wachezaji mpaka mazoezi ya mwisho ya leo. Lakini kuna mahitaji tofauti kwenye mechi tofauti. Kama mechi ya Songea unaenda kucheza kwa uwanja wenyewe, sio mbaya sana, lakini ni uwanja uko tofauti na uwanja wa Taifa. Even size ya pitch iko tofauti na size ya Mkapa. Sasa kwa hiyo panaweza pakakuwa mabadiliko, wala wachezaji wakawa vile vile, lakini mfumo ukabadilika, wala approach ya mechi yenyewe.
Maswali mawili ya mwisho. Nyoni.
Kochi, timu inaonekana inatengeneza nafasi kwenye michezo ambayo tumeona imecheza, inatengeneza nafasi lakini haiscore magoli mengi kama ambavyo wanatengeneza nafasi. Mmefanya vipi katika hizi siku kadhaa ambazo mlikuwa mazoezini kuhakikisha labda inatengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli mengi?
Tumepata muda wa kutosha tokea mechi ya Songea mpaka leo tarehe 30. Mechi ya Songea ilikuwa tarehe, kama sijidanganyi, tarehe 19. Tumepata siku kadhaa za kufanya mazoezi, za kutumika kwa vitu vingi vyenye tunaona kama havijakaa sawa. Sio kufunga tu. Kuna vitu vingi. Tuko kwenye mechi ya tatu tu. Tuko kwenye mechi ya tatu, hatuwezi tukategemea kama tuko 100% vizuri. Hapana. Kuna mapungufu fulani fulani tunaenda tunafanyia kazi kila siku ukicha, lakini tunaamini kama katika swala la kufunga magoli majibu sahihi iko na kuya. Kitu kikubwa kwanza ni kucreate zile chances, lakini vitu vingine vya kufunga magoli hiyo ni kama kumalizia. Inataka confidence, inataka maybe tupate namba kubwa kwenye box, watu waongezeke, juu chances za kuscore ziongezeke. Watu wajitoe ile naweza sema selfishness mbele ya goli, bila akikuwa akiona mwenzake anashimama vizuri acheze na mwenzake yeye amalizie tu vitu tudogo tudogo, lakini tumepata muda wa kutosha na tunaamini kama kila kicha tunaenda tunaimarika zaidi.
Moja la mwisho.